Mkakati wa kuzalisha zao la korosho umezidi kushika kasi ambapo mkoa wa Dodoma sasa umepewa hamasa ya kuanza uzalishaji wa zao hilo ambalo ni maarufu katika mikoa ya Pwani na Kusini. Taarifa zaidi na James Range.
Korosho imekuwa zao maarufu la kibiashara katika mikoa ya Pwani, Lindi na Mtwara baada ya watafiti kueleza kuwa zao hilo linaweza kustawi katika mikoa mingi nchini. Wakulima mkoani Dodoma wamepewa hamasa ya kuanza kulima zao hilo. Hamasa hiyo imemgusa pia Spika wa Bunge la Muungano Job Ndugai.
Miti ambayo ni rafiki na mwanadamu kiuchumi. Jambo hilo litakuwa na tija kubwa zaidi na zaidi na zaidi. Tutakuwa na tija ya kwamba tumeongeza uoto wa miti, tutakuwa na tija ya kwamba wananchi wanakuwa na uchumi unaotokana na miti ile waliyoipanda. Kwa hiyo watapenda zaidi kujishughulisha na miti ya namna hiyo kuliko mti kama mti. Kwa hiyo nawatia moyo waongeze bajeti, waongeze juhudi.
Wilaya ya Kongwa tayari imeanza kuchukua hatua kadhaa kuhakikisha kuwa mikorosho inayoanza kupandwa wilayani humo inatunzwa na kustawi ili iweze kuleta mavuno ya kutosha.
Imekuja wazo kubwa la kwamba Kongwa nayo ni sehemu ambayo zao la korosho linaweza likamea vizuri, na kama mnavyojua zao la korosho lenyewe kama lilivyo kwa mti ule ulivyo lina majani mengi. Kwanza tunapata kivuli, lakini pili tunaongeza ule uoto wa asili, lakini rutuba ya ardhi yetu inakuwa nayo inazidi kuwa nzuri. Kwa hiyo huyu ambaye atapanda mikorosho mkulima atapata faida nyingi. Kwanza atasaidia viumbe hai, lakini cha pili na yeye korosho ile akipanda anakuwa na uhakika kwamba baada ya miaka 2 korosho zetu hizi tunapanda ni za miaka 2 mpaka miwili na nusu zinakuwa zimeshazaa, anapata faida na miti ile haifi.
Mkoa wa Dodoma umekuwa mstari wa mbele kuhakikisha unaingia katika orodha ya mikoa inayozalisha korosho hapa nchini, huku ikitumia mikorosho kama njia mbadala ya kuhifadhi misitu. Safina Yasin, TBC.
Naam, ni taarifa ya James Range ambayo imesomwa na Safina Yasin hapa studio.